Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kusah pamoja na mwanamke wake wa zamani, mzazi mwenzake Ruby. Tunafahamu bwana, Ruby aliweza kufanya interview pale Wasafi na kumzungumzia vibaya Kusah, ambako alisema kwamba Kusah ana upungufu wa nguvu za kiume na tokea wamekuwa katika mahusiano, Ruby anakuambia kwamba hajawahi kufikishwa kileleni na Kusah. Na ilikuwa inasababisha Ruby amchiti sana Kusah, atafute wanaume wengine wa kumfikisha kileleni, kwa sababu anadai Kusah ni mwanaume ambaye alikuwa hamfikishi kileleni, maanake alikuwa anashindwa kumfikisha Ruby kunako. Nguvu za kiume kidogo Kusah alikuwa anapelea kwa kibinti ki Ruby, au sio? Sasa kiukweli hiyo issue watu wengi waliweza kuizungumzia kila mmoja kwa upande wake. Baada ya hiyo kauli kuwa imetoka bwana kwa Ruby, na watu wakasema kwamba sometime tu ni makasiriko. Ruby labda amechukia kweli kweli Kusah kuendelea na maisha yake, kumove on na kuwa katika mahusiano na Aunty Ezekiel na vitu kama hivyo, so anaamua kumchafua. Sasa Kusah bwana ameweza kupewa hiyo taarifa na amekuja na kujibu hapa kupitia akaunti yake Instagram baada ya shabiki mmoja bwana ambaye alimfuata na kumwambia kwamba Ruby anasema hujawahi kumfikisha kileleni mzee baba. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Amemwambia Kusah kwamba Ruby anasema hujawahi kumfikisha kileleni mzee baba. Na Kusah bwana akawa ameona ile comment na ikabidi atoe jibu lake kupitia hiyo comment kwenda kwa Ruby, ambapo Kusah amekuja na kumjibu huyu anajiita Shaina kwa kumwambia kwamba bado hajasema. Anasema kwamba hadi atheme, bado hajasema hadi atheme. Yakaja akasema kwamba majibu ya Kusah baada ya kuambiwa na mzazi mwenzake kuwa hajawahi kumfikisha kileleni. Yakaja akasema sasa, piga picha mtoto amekuwa mkubwa, then akakutana na maneno ya wazazi wao wakitupiana maneno kuhusu kufikishwa kileleni, atajisikiaje? Yakaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba mjinga sana huyu dada. Heshima ni kitu cha bure. Kwa sababu kwamba sasa anatupiana maneno na nani, au anajitupia mwenyewe huyo kiswaswadu. Umemsikia Kusah akimwongelea huyo mzazi mwenzake makosa yake. Anasema haya, hana muda huo, yuko busy kusaka maokoto. Kwa sababu kwamba usikute hata Aunty Ezekiel anajifikisha kileleni mwenyewe. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba huyo Ruby atakuwa ana haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema yani mpaka atheme, kwa sababu kwamba ni kufikishwa napo inategemeana na kipenyo. Anasema kwamba mtu haya bwana, akaandika matusi sana hapa, kwa sababu kwamba nimecheka sana jamani, yani mpaka atheme. Kwa sababu kwamba nani kwamba na atathema, kwa sababu kwamba yani hadi atheme. Kwa sababu kwamba huyu dada ana aibu sana, yani anakiwasha kama hataki. Yakaja akasema kwamba hadi tusikie. Yakaja akasema kumekucha, sema siku hizi bwana watu tumepinda sana ise. Kwa sababu kwamba mademu bwana, huo ni uongo, na Aunty Ezekiel angesema ningeamini aise. Unaona bwana. So huyu hapa anasema yeye kuamini kwake huenda hadi Aunty Ezekiel angelisema, lakini Ruby amuamini kabisa. Huyu akaja akasema kumekucha. Akaja akasema kwamba hakuna kitu kinauma umtoe ex kimaisha muachane, alafu muachane ukitegemea hata toboa alafu aje akuzidi kupendeza kuwa mtanashati, nauma sana. Siku zote tunataka ex afubae. Namuelewa Ruby anayoyapitia. Unaona bwana. So hapa anasema Ruby aliachana na Kusah kwa kutegemea labda Kusah atakuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye hataeleweka, maisha atakuwa magumu, hatakubalika kwenye jamii, atafubaa. Lakini sasa hivi ex anang'aa, Kusah anang'aa, anapendeza. Yuko na mwanamke ambaye ni star, anafanya kazi mzuri, Aunty Ezekiel yuko safi, wamepata pia na mtoto mwingine, yani maisha murwa murwa. Kwa hiyo Ya, huyu hapa anasema Ruby anapitia wakati mgumu sana. Ruby anapitia wakati mgumu sana. Huyu akaja akasema kwamba akakojoa wakati akienda kulala. Huyu akaja akasema jamani, hivi kwa nini haya bwana, kwamba kwa nini hujitambui we dada, hujui kama unajizalilisha na wewe pia. Huyu akaja akasema yani bado atasema, yani mpaka aseme tu. Kwa sababu kwamba ujinga wa wanawake wanapoachwa, kwani ni mara ngapi, kwani ni mangapi ya ndani wanaume wanayamaliza, wanajinyamazia. Ile ikifika kwa this other gender they block hell. Mwingine pia akaja akasema kwamba njoo, pia akaja akasema kwani yeye alijuaje kama hajafika kileleni? Pia akaja akasema kwamba jamani, mimi nashangaa tu. Sasa kwamba yani mpaka aseme na mpaka atasema tu. Huyo akaja akasema yani Kusah ni Mario. Anasema kwamba yani Kusah ni Mario, roho ya kukosa milango saba, ukiwa naye husogei kimaisha, miaka yote utabaki kuwa hivyo hivyo kama jiwe mtoni. Mwingine pia akaja akasema du, yani kwa kweli nyie wanawake ni hatari. Yani hapo bado Ruby mpaka aseme. Huyu akaja akasema kwamba jamani, sio fresh kuaibishana kwenye mitandao ya kijamii. Nyie mmeshapata mtoto, atakuwa atayaona mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Je, na kwa nini mwanaume wake aliye naye Ruby anamruhusu Ruby kufanya hayo yote, kuzungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii? Bado anaonyesha hajamuvu kutoka kwa Kusah. Okay. So yeah, huyu hapa anamlaumu mwanaume wake Ruby ambaye yuko naye kwa sasa hivi kwamba why anamruhusu Ruby kuzungumza mambo kama hayo. Hii hapo inaonyesha kwamba Ruby bado haja move on, bado anampenda Kusah kutoka ndani ya moyo wake. Mimi sio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, zaidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.